Uhali gani mtazamaji wa Kamata TV, leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 24 mwaka 2025 mwezi wa 6. Katika habari kubwa niliyokuandalia hapa mezani kwangu ni pamoja Rais Trump asema Israeli na Iran zafikiana kusitisha mapigano. Rais wa Marekani Donald Trump amesema Israeli na Iran wamekubaliana kusitisha mapigano, hatua ambayo itaanza kutekelezwa ndani ya saa 24 zijazo na ambayo italimaliza mzozo huu uliodumu kwa siku 12. Rais wa Marekani Donald Trump amesema mapema siku ya Jumanne kuwa Israeli na Iran zimekubaliana juu ya mapigano ya kusitisha kabisa mapigano ambayo utaanza kutekelezwa ndani ya saa 24 zijazo. Kupitia chapisho lake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, Trump amezipongeza Israel na Iran kwa kuwa na stamina, ujasiri na busara za kumaliza mzozo huo alioutaja kuwa vita vya siku 12. Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani amezungumza kwa njia ya simu na viongozi wa Tehran na kuthibitisha kuwa Irani inaafiki pendekezo hilo la Marekani la kusitisha mapigano huku Israeli ikiwa haijazungumza chochote. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema ikiwa Israeli itaacha kushambulia nchi yake, basi Tehran haina nia ya kuendeleza mashambulizi. Hata hivyo, hadi alfajiri ya Jumanne, Israeli na Iran ziliendelea kushambuliana. Taarifa hii imetolewa saa chache baada ya Iran kufanya mashambulizi kulipiza kisasi dhidi ya kambi za jeshi la Marekani huko Qatar na Iraq. Lakini Trump amesema mashambulizi hayo hayakusababisha uharibifu wala majeruhi kwa watu wa Iran. Ilitokea taarifa kwa Marekani na washirika wake kabla ya kushambulia. Irani imefanya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya kambi za kijeshi za Marekani zilizopo Qatar na Iraq kufuatia hali ya taharuki iliyoshuhudiwa katika eneo hilo. Mataifa hayo ya Qatar, Bahrain na Kuwait yalitangaza kufunga anga zao kufuatia hatua hiyo ya kijeshi ya Iran. Qatar imelaani hatua hiyo na kuitaja kuwa ukiukaji wa uhuru wa anga yake pamoja na sheria za kimataifa, huku ikisisitiza kuwa makombora 18 ya Iran yamezuiwa isipokuwa kombora moja lililofanikiwa kuipiga kambi ya jeshi la Marekani ya Al Udeid. Baadaye Katari imetangaza kufunga tena anga yake. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi ameonya kuwa nchi yake iko tayari kufanya mashambulizi mengine ikiwa Marekani itaanzisha uchokozi mwingine. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema nchi yake haijaanza uchochezi na kwamba kulingana na kanuni za Iran kamwe nchi hiyo haitokubali kushambuliwa wala kumnyenyekea mtu yeyote. Mashambulizi hayo ya kulipiza kisasi ya Iran yamelaaniwa na majirani zake wa nchi za Kiarabu na hivyo kutia doa mahusiano na mataifa kama Qatar, Bahrain, Iraq, Israel, Kuwait, Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu, ambako pia Marekani anazo kambi kadhaa za kijeshi pamoja na kwenye mataifa ya Syria, Misri, Jordan. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Truth Social, Rais wa Marekani Donald Trump amesema Marekani iliyoonywa mapema na Irani kabla ya mashambulizi hayo yaliyotaja kuwa dhaifu na kuongeza kwamba hakujaripotiwa uharibifu wowote wala majeruhi. Aidha, Trump ameshukuru Irani kwa kutoa taarifa hiyo kwa Marekani na washirika wake kabla ya mashambulizi hayo na kusema kuwa kwa sasa ni wakati wa kutuliza uhasama katika vita hivyo, akisisitiza kuwa huenda Iran sasa inaweza kuendelea na mchakato wa amani na maelewano huku Mashariki ya Kati, akiahidi kuwa atahimiza pia Israeli kufuata mkondo huo. Hii ni Kamata TV, usisahau kutusubscribe katika YouTube channel yetu ya Kamata TV ili upate habari za uhakika. Ulikuwa nami mtangazaji wako Alex John Kamata, asante na kweli kwa sasa.